Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kutafuta nafasi ya kwenda kombe la dunia kwa mwaka 2026 ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo, mchezo wa kundi A, basi ni mchezo ambao umelikutanisha taifa la Ethiopia wakiwaalika Burkina Faso, na mchezo huu umeweza kumalizika kwa taifa la Burkina Faso kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Ethiopia, ambapo tunashuhudia katika kipindi cha kwanza timu hizi ziliweza kutoshana nguvu ya sare ya 0-0, lakini katika kipindi cha pili Burkina Faso wakaweza kuja na mpango kazi na hatimaye mpango huu ukaweza kulisaidia taifa la Burkina Faso kuibuka na ushindi mbele ya taifa la Ethiopia. Tunakwenda kutazama mchezo huu kwa sababu nyota wa klabu ya soka ya Yanga Stephane Aziz Ki ameweza kupata nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza cha Burkina Faso wa Burkinabe hawa ambacho kimeweza kucheza dhidi ya Ethiopia. Fahamu bao la kwanza la Burkina Faso liliweza kufungwa dakika 69 kupitia kwa Ibrahimu Blati Toure akipokea pasi safi iliyopigwa na mwamba Stephane Aziz Ki. Lakini katika dakika ya 78 timu ya taifa ya Burkina Faso waliweza kupata mkwaju wa penati na mkwaju ukaweza kupigwa na Bertrand Traore, mchezaji anayecheza Aston Villa ya pale nchini England. Kwa hiyo Bertrand Traore akaweza kuiandikia taifa la Burkina Faso bao la pili. Lakini kabla ya mpira kumalizika, tunamshuhudia mchezaji anaofahamika kwa jina la Dango Ouattara. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza katika eneo la kiungo mkabaji. Basi Dango Ouattara akaweza kuiandikia timu ya soka ya Burkina Faso bao la tatu, na tunafahamu Dango Ouattara ni mchezaji anayecheza na Mouse inayoshiriki ligi kuu ya pale nchini England. Kwa hiyo mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi Burkina Faso wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Ethiopia, na ushindi huu unaifanya klabu hii kuweza kukusanya alama tatu, alama zinazowafanya kukaa katika nafasi ya pili katika michezo miwili ambayo wamecheza. Wameweza kushinda mchezo mmoja na kutoa sare mchezo mmoja wakiwa na alama 4, huku anayeongoza kundi ni Misri akiwa amecheza michezo miwili ana alama 6. Kwa hiyo tunashuhudia timu ya Stephane Aziz Ki kwa sasa ipo katika nafasi ya pili ya msimamo wa kundi A kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kwenda kombe la dunia kwa mwaka 2026, ambapo kwa upande wa mchezaji Stephane Aziz Ki ameweza kuperform vizuri katika mchezo huu ambao Ethiopia wameweza kucheza wakiwa nyumbani wakiwaalika Burkina Faso. Nenda eneo la comment kuhusiana na mchezaji Stephane Aziz Ki kupeperusha bendera ya anga katika anga za kimataifa, kwa sababu tunashuhudia ameweza kupata nafasi ya kucheza katika taifa la Burkina Faso. Wewe kama mwanafamilia wa mchezo nchini Tanzania una nini cha kuongelea? Shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.